Balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Amin ya rabbal alamin. Yaqulu jalla al-'izza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, mtukufu wa daraja ana haki zaidi kwa waumini wote kuliko nafsi zao. Jana tumeeleza kirefu hilo. Labda leo kitu cha kuongezea, nini tofauti ya nabii na rasul? Rasulu Muhammadun Rasulullah, sawa. Annabiyu aula ni lugha ya Kiarabu. Kuna tafsiri nyingi sana. Kuna wanaosema nabiyu ni yule mtu aliopewa ujumbe lakini hakupewa kitabu, lakini rasuli ni yule mtu amepewa ujumbe na akapewa kitabu. Sawa. Wengine wanasema nabiyu maana yake ni mtu amepewa ujumbe tu lakini hakulazimishwa kuufikisha kwa watu. Rasuli ni mtu aliopewa nabii utume lakini akakalifishwa kuufikisha kwa watu. Na nyingine nyingi, ukisoma katika elimu ya tauhidi zipo kauli takriban kama tano hivi utazikuta huko, lakini wakati hatuna, tutosheke na hizo mbili. Kwa maana hiyo wanasema kila rasuli ni nabiyu, lakini sio kila nabiyu ni rasuli. Kila rasuli ni nabii, kwa sababu huwezi kufika katika urasuli ila ufike kwenye nini? Kile kitendo cha kupewa wahi, mtu anaukwaa nini? Unabii. Na wahi huu ni upi? Ni ule unaokuja kutoka kwa malaika Jibril alayhi salam. Kwa hiyo kama kuna mtu huko anajiita nabii mtaani kwenu, mumuulize ulize kapokea wahi kutoka kwa nani? Maanake wakati tuliokuwa nao sasa hivi huu mzuri, kama vile mtu asivyogopa kujiita rais, basi haoni tabu kujiita nabii. Annabiyu aula bilmuminina, nabii ana haki zaidi kwa waumini wote, min anfusihim, kuliko nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatuhum mubtadaun wa khabar. Wa azwajuhu ummahatuhum ay innahunna bimanzilati ummi fi tahrimi fala yajuzu li ahadin an yatazawwaja Ihtiraman linnabii sallallahu alayhi wasallam, yani wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wana daraja ya mama katika uharamu wa kuwaoa. Bimanzilati lummi fi tahrimi la yahillu li ahadin an yatazawaja bihinna, si halali kwa yoyote kuwaoa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai kwa kuwaacha au hata akifa, maadamu huyu kaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kishaangukia katika daraja ya nani? Ya mama. Huwezi ukajiingiza hapo ukataka kumuoa. Ai inna azwaja nabii sallallahu alayhi wasallam munazzalati manzilata al-ummahati fil hirmati wal ihtirami, ay fi tahrimi zawajihinna ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa istihtaki at-takrimi wat-ta'dhimi wat-tawqiri. Wa amma fi ghairi dhalika fahunna ajnabiyatu fala yuqalu libanatihim akhwatu lmuminin wala yahrimna ala lmuminin wala yahillu an-nadhar ilayhinna wala al-khalwa bihinna wala irsihinna wa nahwi dhalika. Ndio jana tukasema tuache kidogo, eh? Tuanzie hapo ili akili zetu zitakuwa bado ziko sawa katika kuonyesha khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam. Khususia, yani khususia ni yale mambo maalumu ya kipekee yanayomhusu mtu fulani. Kuna mambo hayo ni khas kwa mtu fulani, mwingine hawezi kuwa nayo hata kama wamefanana. Zinaitwa kitaalamu khususiyati. Kila kitu kina khususiyati. Siku moja tuliwahi kueleza darasa ili tuelewane. Mfano muda, nini muda unaoanzia sekunde zikifika 60 sekunde inageuka nini? Dakika. Na dakika zikifika 60 inakuwa nini? Saa. Na zikiwa 1440 inakuwa nini? Siku nzima. Huo ndio unaitwa muda au wakati. Sasa hicho nacho ni kiumbe, na kiumbe hicho nacho kina hususiyati kutoweza kuzipata katika kiumbe kingine. Watu wa mantiki wanakwambia mwalimu mzuri katika kufundisha na kueleza na kutoa faida kwa watu ni yule mwalimu ambaye akiingia darasani pale anapotaka kuwaeleza watu jambo, huwaeleza wale watu kupitia hususiyati za jambo lile, ili siku wakiliona hilo jambo au wakilisikia kwa mujibu walivyoelezwa na mwalimu wao, wasipate tabu kuling'amua na kulijua, apitie hususiyati. Kwa lugha ya Kiqur'ani wanaita alama. Nini alama? Watu wa lugha wanaita alama pia, imekuja kwenye Qur'ani, wa alama wa binnajmi hum yahtadun, na alama na nyota watu hupata kuongoka katika safari zao. Sasa mwalimu mzuri ni yule anapowahadithia watu jambo hutumia nini? Alama au kususia za kitu chochote tu. Mimi hupenda kutoa mfano mmoja ambao mshausikia sana au hamjausikia. Kwa mfano, Mtu hajawahipo kuuona mpira, the ball, mpira, kura, hajawahi kuuona, lakini anasikia duniani kuna kitu kinaitwa mpira, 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 mpira. Sasa akakuuliza wewe, bwana, mpira ni nini? Anataka kuujua. Jitahidi ndugu yangu umueleze huyu bwana kuhusiana na mpira kupitia na alama zake au khususiyati zake ambazo hazipatikani katika kitu kingine, ili siku akiuona ule mpira ajue huu ndio mpira. Yani tulia na usifanye haraka, mwambie mpira ni kitu kiko kadha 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 kadha. Usichanganye ukamwambia alama zilizomo au khususia zilizomo kwenye mpira ambazo zipo katika kitu kingine, hiyo haitakuwa alama ya mpira wala haitakuwa khususiyati ya mpira. Kumbuka, alama ya kitu ni ile alama ambayo inapatikana katika kitu hicho, hupati kwenye kitu kingine. Sawa? Kama watu wa nahwu wanasema, walharfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun allama. Walikuwa wanaelezea nini? Herufi. Walitoa alama za ismu, wakatoa alama za fiili, wakatoa alama za nini? Za herufi. Walipofika katika alama ya herufi wakasema walharfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun allama. Herufi ni kile kitu ambacho hakina nini? Alama, ndo harfu. Chukua neno langu, lifananishe neno langu hili, utakuwa mwanachuoni. Kuna kitu kingine alama yake ni kukosa alama. Alama yake ni nini? Alama ya kitu fulani, alama yake haina alama, ndo alama yake. Umeelewa? Nini alama ya yule? Yule alama yake hana alama. Kule kukosa alama ndio alama yake. Basi ukitulia ukalituliza vizuri bongo lako, utagundua vitu kwa kupitia alama zake, na utajifunza mambo mengi sana, na utakuwa na chungu ya elimu kwamba hiki kitu alama yake ni hii, hii alama hii, alama yake nini? Hakuna alama. Nakumbuka mlaze huyu anataka kuja darasani kulala, huyu ndio malaika huyu, alama yake kulala. Nakumbuka siku moja aliingia mtu msikitini kwetu tulipokuwa tukiswali kule Tamta. Tamta tulikuwa tuna msikiti wetu unaitwa Masjidul Irshad, huko mpaka leo ni msikiti ukiswaliwa na mashehe wa pale na walimu wa pale na sisi wanafunzi. Sasa ule msikiti ulikuwa umejaa fiqh sana, umejaa na mpaka leo fiqh haikwambii adhuhuri ni saa 7, fiqh haikwambii alasiri ni saa 10, fiqh haikwambii magharibi ni saa 12:30, fiqh haikwambii isha ni saa 2 kamili kama wengi mnavyojua. E bwana, tukutane msikitini, tukutane msikitini, swala ya saa ngapi? Naambia swala ya saa 7. Hakuna swala ya saa 7, kuna swala ya adhuhuri kwa alama zilizowekwa ndani ya vitabu vya fiqh. Mnalijua hili jambo? Kwa hiyo kuna watu wanakujaga msikitini humu wanagombana na maimamu kwa sababu saa 2, saa 2 hatujaswali, saa 2 bado, mpaka sasa hivi saa 7 inapita hatujaswali adhuhuri bado, saa nyingine. Mnanielewa? Sasa alikuja yule mtu kuswali mara moja, kaja swala ya alasiri imeswaliwa saa 10 kasoro robo, yeye anakuja saa 10 watu washaswali, anakuja Akajua hapa panaswaliwa saa ngapi? Saa 10 kasorobo. Siku yafuata akaja saa kasorobo, kumbe watu wameswali saa 9:30, alasiri ishaingia. Tumeelewa? Siku alokuja saa 9:30 ambia leo tuna swali saa 10:10. Akakasirika siku hiyo. Msikiti gani huu usiokuwa na mpango? Msikiti gani usiokuwa? Mimi nikamjibu, msikiti huu kukosa mpango ndo mpango wake. Unasemaje huna mpango wakati ushajua mpango wake ni kukosa mpango? Tuko pamoja? Ni kutumia akili tu. Ngambia usipate tabu sasa. Msikiti huu kukosa mpango ndio mpango we, ndio mpango wake msikiti huu kukosa mpango. Kwa hiyo ushajua kwamba msikiti ule mpango wake ni kukosa, lakini nilimjibu vile kwa sababu ndio nilikuwa na majibu yake wanafunzi wakati ule na nini. Sasa hivi ningemuelekeza kidogo, eh bwana, hakuna swala ya saa, kuna saa swala ya wakati. Mswalini basi Mtume Muhammad. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala iwe ni lazima kwa waumini kwa muda. Kitaban, faradhi iliyowekewa wakati, maukuta sio kama alivyofasiri mtu mmoja, yani swala iwe kwa waumini ni ibada ya saa ya ukutani, maukuta, sio swala ya ukutani, maukuta. Kwa hiyo inatakiwa wewe ujue na usipate tabu, nenda dukani kanunue kitabu, usisome mwenyewe, nenda kwa mtu anayekujua akufundishe auqatu swala, na kitabu kidogo kizuri tu, kitabu kinaitwa Duraru Bahia. Duraru Shabani, unacho? Unacho? Shabani anacho kitabu, kitakuelezea nyakati za swala. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Maana nyakati za swala hizi. Aqimi salata liduluki shamsi, adhuhuri, ila ghasaqi llaili, magharibi na isha, wa qur'ana alfajri, na swala ya alfajiri. Kwa hiyo lazima ujue alfajiri, na alfajiri mzee ziko hizi mbili, kuna alfajru kadhib na alfajru sadiq. Kuna alfajiri ya uongo na alfajiri ya kweli. Sasa hayo wewe tumeyapata yote hapa katika darasa yetu hii, tunatakiwa tuyapate mazuoni au madrasa kwa maustazi, kwa maustazi mnavyoita nyewe, na siku hizi imekwenda mbali zaidi kwa muktaz au ustaz. Ni ustaz. Ustaz neno la Kiarabu maanake profesa. Ukimwita mtu ustaz maanake muita ndio maana yake profesa. Ndio utasikia kuna ustaz Muhammad Abdul Wahhab, ustaz fulani ni profesa. Kwa unajiitia itia tu ustaz, wewe ndio unamdharau ustaz, ndio umemprofesesha, ushamprofesesha mwenyewe. Umeelewa tena sisi? Sasa tunarudi pale, mwalimu mzuri, mnakumbuka hapa eh? Nilitoka huko na hii ndio desturi yangu. Mwalimu mzuri ni yupi? Ni yule ambaye anawafundisha watu kupitia hususia za vitu anavyotaka kuwafundisha. Huyu ni mwalimu mzuri. Nini kamera? Mtajie sifa zilizomo katika kamera na alama zake ambazo huzipati katika kitu kingine. Tulikuwa mfano wetu tuliotaja ni nini? Mpira. Ushasahau mpira, hajawahi kuona mtu yuko kwetu, yuko Kisiju. Eh bwana, huko Dar es Salaam nasikia kuna mpira unachezwa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani Cup, Ramadhani. Tafuteni jina lingine, tafuteni.
Jina lingine Ramadhani Cup sio vizuri, sio? Alafu wakati wenyewe ni ule ule wa tarawih. Hapana, hapana, hapana. Kuna vitu vingine ndio tujiongeze sisi wenyewe. Ramadhani Cup, tafuta basi kama una haja ya kucheza mpira katika Ramadhani. Sisi tunasema sote baada ya isha ni wakati wa nini? Wa tarawih. Usiweke mpira wakati. Mpira ndo mpira. Refari anatukanwa, mchezaji akikosa goli anatukanwa, akifungishwa goli la tobo kama lile goli lililotokea kule Morogoro anatukanwa. Umeelewa? Lakini raha ya mpira lazima ipatikane Kigoma. Watu wengine wanacheza, wengine wamekuja kucheza nini? Ngoma na hizo nyimbo zenyewe sasa za basi ndio Ramadhani. Hapana, sisi hatusemi haramu, lakini ndio Ramadhani. Mpira tena jina lenyewe Ramadhani Cup. La, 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 la. Ramadhani shahru al-Quran, Ramadhani shahru al-Ghufran, Ramadhani shahru al-muwasat, Ramadhani shahru baraka, Ramadhani. Usiatie mambo hayo. Una haja ya kuwakusanya watu katika mwezi wa Ramadhani wakae pamoja, watafutie jambo lingine, watafutie jambo lingine kabisa, lakini sio mpira. Wewe Kingi, umesikia? Maana unapenda mpira wewe na una bukta yako mwenyewe unaenda kucheza kule. Huyu mtu wangu maana mtolea mfano. Haya, sawa. Mr. Kulwa. Sasa mtu hajawahi kuona mpira huo, hata huo unaochezwa katika Ramadhani Cup, akakwambia Omari Bago, nini mpira? Jitahidi umtafutie sifa zilizomo kwenye mpira ambazo hazipatikani kwenye kitu kingine, ili siku akiuona mpira kupitia ausaf wa khususiyat wa alamati zakartaha ilaihi, ambazo umemtajia, ajue huno ndio mpira. Chunga kumtajia sifa zilizomo kwenye mpira angalau moja ambayo inapatikana katika kitu kingine. Kwa mfano, ukamwambia mpira ni kitu cha mviringo, atakuja kukutana na chungwa, atalipiga danadana, ushamkosea. Kwa sababu vya mviringo ni vingapi? Hata kichwa chake ni cha mviringo. Tumeelewana? Kitumbua cha mviringo, vitu vingi vya mviringo, duara, utakuwa hujamsaidia. Na kama usije kumwambia mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, huyu sasa unampa kazi ya kuua chura. Akikutana na chura atampitua, kwa sababu chura naye mwendo wake. Tulia mpaka upate sifa iliyomo kwenye mpira haimo katika kitu kingine. Kitu hicho ndo kinaitwa khususiyat. Turudi katika mfano uliotupeleka kwenye mpira. Wakati, sekunde, dakika, saa, siku. Siku zina khususiyati zake hizi ngapi? Sasa zitizame hizo kama utazipata katika kitu kingine. Ya kwanza, mwendo kasi. Hakuna kitu kinachokwenda kasi zaidi ya sekunde duniani. Labda unacho kingine unaweza kuambia Sheikh Umar. Na ukitaka kujua kama sekunde inakwenda mbio kuliko kitu kingine chochote kinachokwenda mbio lazima kimathilishwe na sekunde. Mwenyewe utasema jet fighter, yani ndege ya kivita inakwenda mbio sana. Kwa nini? Kwa sababu inakata kilomita 1000 kwa sekunde kadhaa. Upate kingine zaidi ya sekunde. It means what? Inamaanisha kwamba sekunde iko mbele Hiyo jet fighter, ndege ya kivita iko nyuma, inaifukuza ile. Msalie Mtume Muhammad. Wasomi wanasema kitu kinachokwenda kasi kuliko kitu kingine wamegawanyika. Kuna wengine wanasema sauti, sema we, namna inavyosafiri pia lazima uweke sekunde mbele kisha useme hiyo sauti. Wakina wataalamu beacon wanasema mwangaza, ukiwa kwenye kiza, ukiwa shatochi, vile unavyosafiri mwangaza ni mwendo kasi zaidi. Hapana, lazima tuujue mwendo huu unakwenda kupitia nini. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokwenda kasi zaidi ya sekunde. Maana yake hakuna kitu kitakachopita haraka zaidi ya umri wetu, kwa sababu sisi tunaishi kwa mujibu wa muda na wakati. Na ukitaka kujua hilo, hebu asimame mtu hapa mwenye miaka 40 alafu aniambie ikachoka kwa kuishi miaka 40, kwamba wacha nife sasa miaka 40. Kusoma, nimesoma miaka mingi sana. Hiyo ni mambo kitu kingine. Nataka wewe, mimi mwenyewe nilikuwa hapa Kichangani mwaka 30 na kitu naswalisha, lakini naona sasa ndio kwanza jana nimekuja. Ndio maana kila ukinitafutia miundombinu ya kutoka hapo unatafutia ugomvi. Wala usifikirie kunitoa kabisa, tutagombana. Usmani, kama una vizia vizia uimamu. Hii mifano yangu tu ya kumserehesha darasa. Tunakwenda katika kuhusiati za Mtume Muhammad. Lakini lazima tuanze mbali ili tupate vingi. Sawa. Nuhu alayhi salamu ni nabii alioishi miaka mingi kuliko nabii mwingine yoyote, anasema ameishi miaka 1380, 1380, karne ngapi? 13 na miaka 80, ambayo wewe pia huifiki hiyo miaka 80, utakufia wakati wote tu. Yeye amepiga miaka 1300, wenyewe watu wa tarikhi wanamuita atwalul anbiya umra, nabii mwenye umri mrefu zaidi kuliko nabii mwingine. Siku aliyotaka kufa huyu, roho yake kutolewa, aliulizwa na malakul maut, ya atwalul anbiya umra kaifa wajadta dunya, e bwana, uliishi wewe zaidi kuliko nabii mwingine yote, hebu tueleze ajabu mbalimbali ulizoziona duniani. Umeona ajabu nyingi sana. Akasema ajabu ya kwanza ni nyinyi kunishangaa mimi kwa nimeishi sana. Nimeishi sana mimi. E bwana, umepiga miaka 1000 mimi. Anasema hii ndio ajabu. Sijaona ajabu yote, sijaona corona mimi, sijaona nini, ni ajabu ya nyinyi kunishangaa eti mimi wa zamani. Hii ndio ajabu yangu. Ni wajadtu dunya kaannaha darun laha babani. Hiyo dunia mimi nimeiona na muda naishi hapa kama nyumba yenye milango miwili tu. Nimeingia mlango ule nikatokea huko. Ngoma ngapi? 1300 na ile inayotajwa katika Qur'ani miaka 950 ni miaka ya kazi, miaka kwamba katika miaka 1300 na alikuwa mtume akiwalingania watu kwa miaka 950, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, ndani ya miaka 63 40 yote hakuwa mtume, isipokuwa miaka 23 hii ndio alikuwa mtume. Umeelewa? Mwanamke mmoja kama ndio maana ukiona ikitajwa ile miaka 950 inaelezea amewalingania watu kwa miaka. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'ai illa khasara illa firara. Kumbe mnajua illa firara. Umeelewana? Miaka 950 asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, hakulala, anawalingania watu, hakuna kile walichokipata watu wale isipokuwa kukimbizana tu na kumkimbia. Tumsalimu Mtume.
Hiyo ni alama ya kwanza ya nini? Ya wakati. Nayo nini? Mwendo kasi. Ya pili, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita katika umri hairudi tena. Hakuna mtu atakayerudi umri wa nabii wangu. Huyu nabii huyu una miaka mingapi mzee? 7. Haya, huyu ana miaka 7 ndio kwanza. Sheikh Athmani, kurudi miaka 7 huwezi, hata kama hutaki. Yaani wewe ni kwenda tu. Na ingekuwa hivyo kurudi nyuma da, sijui kama kungekuwa na mzee humu ndani. Maanake kila mtu alitaka utu uzima, kila mtu alitaka kama hivyo. Hata nabii hapa anataka awe mkubwa, aendeshe gari, ana nini, ana nini, hajui kilichomo katika utu uzima. Akifika kwenye utu uzima atataka kurudi miaka 7. Maana hapa sasa hivi kila kitu yeye ni kusema tu, silaha yake. Nataka kofia, atasema atapata. Nataka kanzu, atasema. Nikimzingua zingua atalia. Mimi nikiona kero la kulia nitamnunulia. Sasa wewe taka kofia useme, kama kuna mtu atakupa. Hebu lia, unalilia kofia, kama kuna mtu atakusikilizisha. Mursalina analilia kofia, haraka, tia kamba, tia kamba, mwenda azimu. Ba, uzee unamjia vibaya. Kwa hiyo raha ya utoto ni nzuri sana, ni kulia tu. Kama mimi naambia mimi nataka sikilimu analetea tatizo, anaanza kuchagiza. Alafu watoto wanaweza kulia hata ule uchungu wa kulia hana, anapiga makelele hata kama amejifunika, utatoka mbio, hebu mtafutie jamani, umetaka kulala sasa hivi, ukishapata mwezi. Sasa Mursalina alilia mkate. Tuna nini unalia? Alikuja mtu mmoja juzi juzi hapa msikitini, ana shida. Basi kabla hajaniambia akaanza kulia. Nikamwambia acha na mimi nilie kidogo, kwenye utamu wa kulilia na mtu mzima. Akaambia sasa Imam bwana, nikamwambia wewe si unalia, jieleze mtu mzima na kulia wapi na wapi bwana. Ndio yule mwingine kwa akasema ukiona mtu mzima analia jua kuna jambo, kumbe mnasikizaga wenyewe.
Sallu ala nabi.
Tumsalie Mtume Muhammad. Sawa. Alama ya tatu katika umri, annahu anfasu ma yamliku linsanu, kwamba hakuna kitu chenye thamani katika vitu tunavyoweza kuvimiliki zaidi ya muda. Tunamiliki vitu vingi sana, watu, kuna watu wengine wanamiliki watu, tunamiliki pesa, mahela, mashamba, mifugo, madini, lakini vyote vyote hakuna hata kimoja chenye thamani ya sekunde. Na ndio maana ukuti duka linalouzwa sekunde, kwa sababu tusingeweza kununua sekunde, na Mungu anatupa bure tu, lakini anatuambia ni kitu cha thamani sana kupenda. Usipoteze muda wako, usipoteze. Bora upoteze almasi au tanzanite au dhahabu au safaya au rubi au mabilioni ya pesa kuliko kupoteza sekunde moja tu, kwa sababu Mungu anakuleta duniani kwa sekunde zako maalumu, idadi yake ni hiyo hiyo, haiongezeki. Wachunguzi wa mambo wanatuambia kama sisi watu wa Mtume Muhammad ni miaka 60 tu, miaka 60. Ukipiga hesabu miaka 60 kwa hesabu haya ndio mimi ni siku 21,600. Ndio hizo hizo siku 21,600. Ukapiga hesabu zimebaki ngapi? Sasa miongoni mwa hususia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake, sisi wanaume wote wake za Mtume ni mama zetu katika uharamu, hatuwezi kuwaoa hata ukiwa kidume vipi, hata ukiwa wanaume sawa, lakini katika uharamu wa kuwaoa na Heshima, kuwatukuza. Ukimwona mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea, ujue huyo ni mamako. Sawa. Wanawake wao ile hawana, inabaki ile ya kuwatukuza, kwa sababu wanawake hawaoani. Ndio Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja aliitwa na mwanamke mwenziwe, ya umma, ya ewe mama, akamwambia ana lastu ummu linisa, mimi sio mama wa wanawake, mimi ni mama wa wanaume. Umeelewa vizuri no? Kwa hiyo sijui hapa kuna mtu mkewe akimwacha kwa mfano au akifa, mimi siwezi kumuoa. Hebu anyoshe mkono juu. Labda awe mke wa babangu au mke wa mtoto wangu, lakini kitu hapa twende tu nitajipitisha pitisha mpaka nachukua. Haya, mtume mwenzie nikuulize dogo hili, mswalie Mtume Muhammad sana, ana nafasi kubwa sana mtu huyu. Sisi bwana tuna tena, kuna watu bwana hatari, wanakuombea ufe ili achukue chombo hiki, anakuombea ufe achukue. Saa ingine ndugu yako kabisa anajipitisha pitisha, shemeji yupo huyo, maanake yupo hai, wanatikisa kichwa. Ndio maana tunaambiwa waficheni wake zenu, utakuja kuombewa kufa wewe, mfiche asitoke. Sawa, sio na kabisa shemeji yenu huyu wazi wazi, umeelewa? Wengine twende mbele, tumeelewa vizuri hapo eh? Wa azwajuhum ummahatuhum. Kisha akasema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd, na wenye nasaba, yani wenye ukoo wana haki zaidi kurithiana na hata kuoana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Anaona tuna watu wenye nasaba wana haki zaidi ya kurithiana na hata kuoana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Sawa. Kwa nini hapa imekuja hii? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam harithiwi. Mtume harithiwi, harithiwi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado nazidi tunamkosa jamaa, lakini sisi kwa sisi tunarithiana, sisi kwa sisi tunaoleana. Ndio hii hapo, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd. Tumeelewa na naweza kuozana fi kitabillahi, katika maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Wana haki zaidi ya mambo hayo minal mu'minina, kuliko waumini wengine, wal muhajirina, na hata wale waliohama kutoka Maka kuja Madina. Kabla ya hapo walikuwa unakurithi kwa hilfi au kwa imani tu. Kwa mimi muumini naweza kumrithi muumini mwenzangu hata kama hana nasaba na mimi. Muhajirina, ili uelewe vizuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati watu wameingia Madina hapa alifanya kitu kinaitwa taakhi. Alifanya wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu, yani ndugu mmoja wa Maka, mmoja wa wakalihisi lile kwamba wanaweza kurithiana kwa sababu udugu ule ameuweka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa aya hii inaondosha hilo kwamba muhajirina Hawezi kumrithi answari wa Madina labda kwa udugu wa al-arham. Ndio maana imekuja hiyo minal mu'minina wal muhajirin, sio kurithiana kwa sababu ya imani. Na hili ni zuri tulieleze, innamal mu'minuna, Mungu anasema katika Qur'an, hakika waumini wote ni udugu wenyewe, sio kwenye kurithiana, ni udugu wa imani na kuhurumiana, kusaidiana, kusikitikiana. Lakini mirathi ina namna yake aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata uwalii katika kuozeshana. Niliwahi kuona kesi moja zamani, kuna binti mmoja katika msomi kidogo hivi, alikuwa yuko chuo, sitaji chuo gani, lakini kule kule akapendana na mtu chuoni, akaleta habari za kutaka kuolewa naye. Kufika nyumbani, wazee wake wakamtizama huyo anayetaka kuoa, wakaona haingii katika ile misingi miwili aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake muozesheni. Wakamwona kweli kasoma, lakini dini yake haijakaa vizuri. Kasoma kweli, lakini tabia zake sio zetu, na mtoto wetu sisi tumekulia vizuri. Wakakataa mtoto kwa sababu alikuwa amesha fall love, na watoto siku hizi wanapendana, huambii kitu bwana, haijakuta mitihani hiyo. Eh bwana, huyu sie mama yangu, binti yangu, nimekusomesha, nimekulea vizuri, subiri, atatokea mtu anayefanana na wewe, huyo hafai. Ah, ameshampenda. Na wana neno lao la kisomi, naomba wazee wangu muheshimu hisia zangu. Yashawakuta, msingecheka hivyo. Wazee wangu, naomba jamani, na mimi mwanadamu na hisia zangu, mheshimu hisia. Kweli hisia zako, lakini mimi nina misingi. Wanatoroka watoto au uondoka sasa, wakamkuta shekhe mwambaye kafahamu juu juu, njoo nikuozeshe mimi, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Mungu anasema waumini wote ni ndugu, kwa hiyo mimi naweza nikawa ndugu nikakuozesha. Wanaolewa watoto namna hiyo, hapo hakuna ndoa. Nyi watu wa habari mmesikia, itengezeni vizuri hii, ni matatizo huko yako, kwamba hakika waumini wote ni ndugu, basi tengenezeni udugu wenu, eti ndio mpaka katika kuozeshana. Hapana, mawalii ni wale wale 11, tutawataja inshallah hata kesho. Babu, baba, inateremka chini. Kama hayumo katika hao, haiwezekani kukuozesha, labda iende sasa katika wale walio am. Kuna walio khas na walio ndio hakimu anaingia sheria, sio hakimu huyo hapa huyu wa mahakama ya kwanza, sio wala mahakama ya pili wala ya rufaa. Hakimu wa kisheria katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu, babu, baba, alafu anakuja nani bwana? Akhu shakiki, kaka yako, baba mmoja mama mmoja. Akikosekana anakuja nani? Akhu li abi, akhu baba, yani kaka wa baba mmoja, sawa. Akikosekana huyo anakuja nani? Ammi shakiki na baba. Akikosekana ammu li abi, akikosekana ndio ibnu. Ibnu tutazipanga vizuri, tutaziandika, mkahakikishe hilo linafanyika majumbani huko na mitaani, hamna kuozeshana. Ah, mimi nishaolewa. Kakuozesha nani? Si yule fulani nilisoma naye mwenzio darasa moja, yeye Muislamu na mimi Muislamu. Ndio maana kusema maneno haya hapa leo, wa ulul arham ba'dhuhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, na wenye nasaba wana haki zaidi baadhi yao kwa baadhi nyingine, kwa kurithiana na kuozana. Hilo lipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani katika maandiko yake.
Minal mu'minina, kuliko waumini wengine, wal muhajirina, na muhajirin. Umeona hiyo mina kuliko, ila lakini antafalu ila auliyaikum maarufa, kama mkifanya wema kwa marafiki zenu sio vibaya, kama mkifanya wema kwa marafiki. Hii sasa upande wa wasia wa rafiki yako hakurithi rafiki yako, lakini kuna mlango unaitwa wasia. Unaweza kuhusia mali yako ukifa kiasi fulani iende kwa rafiki yako. Na hapa kuna darasa refu sana, kabla kesho tunaweza tukaeleza. Kuna matatizo, kuna makesi mengi. Hata nilipoingia katika mahakama ya mkoa pale, kuna kesi nyingi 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 zinazohusiana na kitu kinaitwa wasia. Kesho tutaueleza vizuri, semeni inshallah. Hivi tunataka tuviseme, at least uwe mnavyo, na kama mna rekodi na kama hivi inabaki itasaidia. Kwa hiyo inawezekana mtu hakurithi, lakini ukaamua kufanya hichi kitu Mungu kakiita maarufa, ndio wasia, kwamba jamani, ndugu zangu, mimi huyu unayemuona Sheikh Athmani nimetoka naye mbali sana. Kwa hiyo ikitokea nimekufa, kile kibanda changu cha Mbagala namuhusia yeye, jamani, mumpe. Hakuna kurithi kilichoachwa na aliyekufa, ila kwanza mtoe vitu viwili, mtoe deni la Mwenyezi Mungu pamoja na deni la ibadi na wasia. Jamani, mnasikia huko? Sio changu kiwekwe, kila mmoja tunzeni, kila mmoja atoe chake. Akifa mzee wako, ndugu yako yule ambaye una wewe unamrithi kisheria, maana kuna watu wengine sio kwamba unaweza tu kumrithi kaka yako au mdogo wako. Ikiwa mdogo wako au kaka yako amekufa kaacha mke na wazazi wawili na watoto, wewe upati Shabani au umo. Hilo nalisema kwa nguvu sana, makaka mnakuwa mna tabu. Amekufa mdogo wako, mfano kama vile mimi nataja mfano Omar al-Hadi amefariki, Mungu amrahamu, kamwacha babake, kamwacha mamake, kaacha mke, kaacha nani na watoto. Mimi huyo hata simo, sina fungu pale, wala usio na wasiwasi. Ngoma ile inakwenda kwa mama kiasi kadha na mzee kiasi kadha, watoto na mke. Wewe katafute chako, maana kusema nimezaliwa naye tumbo moja, hiyo mipango yako, sio mipango ya Allah. Nani alikuwa juu zamani? Hebu anyoshe mikono juu. Mnafanya tabu huko, mnaanza mahakamani, mnatesa mashemeji zenu. Kesi hizo nimezikuta pale, nimeingia ofisi ya mkoa. Mtu kafa, kamwacha mke, kamwacha baba, kamwacha mama, kaacha watoto, kaka analeta zengembwe pale, haiwezekani shemeji, haiwezekani shemeji nini? Mungu hajakupa wewe, nenda katafute nayo nyumba yako, ufe ulisiwe. Unangojea ngojea vya watu tu, katafute nyumba yako ukaiweke kitunda huko, ufe watu nao wakupige mirathi. Umeelewa Sheikh Omar? Mbona mmenuna hapo kidogo? Mlikuwa mnafikiria mnapata, hampati. Hii fani muhimu sana, lazima tuelewe. Huo ndio Uislamu wetu jamani. Hapa nilimweka Ustaz Jafar, yuko wapi Imam Jafar? Jafar, nilimwambia Jafar afundishe mirathi hapa, na nyinyi mabwana, ikianzishwa mirathi kufundishwa hapa, njooni msikie. Na muamini vizuri Imam Jafar katika upande huo, umefanyia kazi nzuri kabisa. Au Omari, wewe huja kufundisha mirathi? Sema inshallah. Sawa jamani, ila antafalu ila auliyaikum, ndo marafiki zenu, ila mtakapoamua kuwafanyia marafiki zenu maarufa, wema. Wema kwa maana nini? Wasia, mkaandika wasia, jamani, sawa, huyu jamaa apate huyu au yule mtu ambaye hana fungu katika mirathi, pia mnaweza kama hapo nilivyosema, kafa Omar Alhadi angeweza kuniandikia mimi, anamwambia mkewe, bwana, nikifa shemeji yako Ile buti nyekundu ile usiitie katika mirathi, atamalizia Sheikh Walid. Wewe ni kupata kwa wasia. Sawa sawa. Kana dhalika fil kitabi mastura, liwe hilo katika maandiko ya Mwenyezi Mungu ni lenye kuandikwa zamani sana, fi lauhil mahfuz, limeandikwa fi lauhi. Msije mkabadilisha nyinyi huko mitaani Ilala, Magomeni, Tandale, Mburahati, Kariakoo, Tanga, wapi, ili fi kitabillahi mastura, ndio eh? Kana dhalika fil kitabi mastura. Tumalize nakuja mambo mengine. Wa idh, na wakumbushe wewe Muhammad, akhadhna minan nabiyina, pale tulipochukua kwa manabii wote ndio eh? Mbele mithaqahum, ahadi yao ya kwamba watafanya kazi vizuri ya kuwafikishia watu ujumbe na kusaidiana na kusapotiana na kutiana nguvu. Wa minka, na tulipochukua ahadi kutoka kwako, wa min Nuhin, na kutoka kwa Nuhu, wa Ibrahim, na Ibrahimu, wa Musa, na Musa, wa Isa ibn Maryama, na Isa mtoto wa Maryamu. Mungu mara nyingi kila kimtaja Isa anasema Isa ibn, wewe unapata wapi Isa ibn Allah? Isa ibn Maryam. Mungu mwenyewe kishaondosha matatizo. Isa mtoto wa hakuna Isa mtoto wa Mungu. Isa ibn wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulichukua kutoka kwao ahadi ngumu. Yani hapa kinachotakiwa kisemwe kijulikana kwamba mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alifunga nao ahadi ya kufanya hii kazi, tena ahadi yenyewe ngumu. Amewataja hawa watano ndio wanaitwa ulul azmi. Ulul kawataja watano hawa kama wale wanaitwa hawa kisheria ulul azmi, mitume yenye azima, manake ni mitume iliyopata taabu kubwa. Sheikh Musa, karibu huku mbele bwana, nimekuona bwana, japokuwa darasa inakwisha, lakini njoo mbele dakika 5 hizi tukiwa na wewe. Sawa sawa, mmenielewa vizuri? Mitume Mwenyezi Mungu aliwapa ahadi ya kufanya hii kazi na ya kusapotiana na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Tutakaa chini bwana, tutakaa. Basi mwache. Sawa sawa. Hapa niseme kidogo, walimu na ndio sisi tunaofanya kazi hii. Mitume imechukua ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Mwenyezi Mungu, imetajwa mara nyingi kwenye Qur'ani kwamba wataifanya hii kazi ya tablighi halan, iwe itakavyokuwa, imenyesha imekataa, wamekula wana njaa, wamependwa wamekataliwa, wamesapotiwa wamefukuzwa, lakini wamechukua ahadi kwamba mtafanya hiyo kazi, kama kusapotiana wasapotiane wao wenyewe kwa wenyewe. Mmenielewa vizuri? Hapa kuna vitu vingi, lakini viwili vikubwa. Kwanza, watu wanatakiwa wajue al ulamau warathatul anbiya. Hawa mnaoona wanachuoni akina Sheikh Musa na walimu wa madrasa, hawa ni warithini wa mitume, wamerithi pia kitu hicho kwamba wana mithaq ali. Kama uko mwalimu hapa, basi ujue nawe umepata mithaqun, ifanye hiyo kazi iwe itakavyokuwa, umekula una njaa, usiwaangalie hawa watu, mtizame aliyokupa kazi hiyo, nao ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jana nimesoma aya ambayo ilinipa taslia mimi, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ni ikhtiyari ya Allah, istifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamchagua mtu amtakaye. Usiwaangalie watu, wewe fanya kazi. Na uzuri wake kama nilivyosema juzi, ukiifanya hii kazi Mwenyezi Mungu anakuona, lakini kwa sharti ya kumtizama nani? Kumtizama nani?
Mwenyezi Mungu. Fahkum bihukmi rabbika fa innaka bi'ayun. Na kwa sababu hii kazi ni jihadi, hii kazi nini? Kazi ya kusomesha, kazi ya tablighi. Kuna baadhi ya watu ukitaja neno jihadi wanashtuka hivi kidogo, wanajua jihadi nini? Mapanga mapanga kuua. Na jihadi kubwa hapa nilipokaa mimi, hapa nilipomaliza jihadi. Hii nini? Mwenyezi Mungu anasema na hadithi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na juzi tumesoma hadithi hiyo. Thalathun haqqun ala Allahi aunuhu, watu watatu Mungu amethibitisha kabisa, amejihakikishia kuwasaidia maisha yao. Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa, muoaji anaotaka kujikinga na zina. Wa pili, walmukatabu yuridu al-adaa, mtumwa alioandikishiwa na bwana wake, ukileta kiasi kadha utakuwa huru, Mungu atampa. Na watatu, walmujahidu fi sabilillah, mwenye kuipigania dini ya Allah subhanahu. Sidhani kama kuna jihadi kubwa kuliko kushika kipaza sauti kama hivi ukawafundisha watu haya tunayoyasema leo. Mangapi tumeyajua hapa? Watu wengi tulikuwa tunajua habari ya mirathi kama ilivyohitaji, kwamba wewe ndugu yako amekufa, tena baba mmoja mama mmoja, lakini amemwacha mke na baba na mama na watoto, wewe urithi. Ulikuwa unajua zamani? Si ungeleta tabu kule Morogoro wewe, kwamba mdogo wangu kaka yangu mimi kule Morogoro kungekalika haumo, kwa sababu hawa kuna mani wari, kuna kinachokuzuia kurithi. Kuna babako, kuna mama, kuna watoto wa marehemu na mkewe. Wewe mzee, subiri mafungu yaishe, kitakachobaki katika mafungu kama kipo ndio chako, kama kimemalizika katafute chako, ufe urithiwe. Msalini Mtume Muhammad. Hii jihadi sio jihadi eh? Hii jihadi kusema kwamba jamani, pamoja na yote jamani, hii mwezi wa Ramadhani tusicheze mipira Ramadhani tena. Mpira yenyewe tunauita kwa jina la Ramadhani, Ramadhani Cup. Hivyo hapa watanipenda wapi eh? Watanipenda? Mwenyezi Mungu ajalie wanipende jamani, kwa sababu mimi nawazindua. Ramadhani ni mwezi wa tarawehe, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, Ramadhani ni mwezi kadha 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 kadha, ndio jihadi yenyewe. Sawa. Neno la kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam tusimchezee mwenzetu, anakususia si za kawaida. Wakeze wote, mama zetu sisi wanaume wote wakeze Mtume ni. Kuna watu hawataki sisi tuseme hivyo. Tukisema hivyo jihadi sio jihadi, jihadi. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu kwa ile hadithi niliyosema akanisaidia, salatu haqqun ala Allahi aunuhum. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona mambo yangu yanakwenda kwenda kwa sababu ya hadithi hiyo. Bwana mnitizame. Basi kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue ahadi? Tazama kubwa linamalizika, liyasala sadiqina an sidqihim. Hapa kuna maneno liyasala sadiqina an sidqihim, inawezekana ili apate kuwauliza wa kweli kutokana na ukweli wao, au alkadhibina an kadhibihim. Sheikh Umar uliwaza siku moja, liyasala sadiqina, huyu kisha kuwa mkweli anaulizwa nini? Huyu mkweli, mkweli anaulizwa mjanja mjanja, bwana, hatukuelewi una ujanja ujanja, njoo njoo njoo, hebu hebu. Lakini aswadiqina kuonyesha kwanza mitume yote ni wakweli, lakini pamoja na ukweli wao nao watapekuliwa. Sasa darasa iko kwetu sisi, ikiwa mtume ataulizwa kazi aliyofanya, wewe hadha min babu au la hadha min babi. Ikiwa mtume atafanya, wewe ambaye mwenzangu na mimi unajikalia Magomeni tu na huna sifa ya sadiq, wewe ndio utaulizwa sana. Maana yake nini? Tuandae majibu ya maswali tutakayoulizwa. Na mara nyingi tunasema maswali yako mengi, lakini haya manne muhimu sana. La tazulu qadama mri'in yawma alqiyama hatta yusala an arba'a khisalin an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla wa an ilmihi Madha amila bihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Maswali manne mtu ataulizwa kwanza, umri wake wote aumaliza wapi? Jipange. La kwanza, umri wako umekwisha wapi? Na kila mmoja taban anajua umri wake anaumalizikia wapi: sokoni, barabarani, darasani, msikitini, shamba, kila mmoja. Inna sa'yakum la shatta, inna nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa fil akhirah liyattakhidhu ba'dahum ba'dan sukhriya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Kwa hiyo kila mmoja anajua Sheikh Othmani maisha yake yako wapi. Mtu ataulizwa. Swali la pili ataulizwa ujana. Ujana wako umeuchakaza wapi? Kwa nini ujana? Kwa sababu ndio mahalul amal wa mahalul ibada wa mahalul haraka. Ujana lazima uulizwe kwa sababu ndio sehemu ya kuweza kufanya. Wazee hapo wanatoka toka kidogo, lakini wewe kijana, kwa nini? Kwa sababu kijana ndio nguvu ya kila kitu. Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Nguvu hapa, wewe kijana unamtizama Mungu ataenda kuuliza ujana huo umeuchakaza wapi? Barabarani, mpirani, kwenye vitasa, darasani, kwa mabinti, kubeba mizigo, kukimbia. Waswahili wanakuambia ujana maji ya moto. Wewe ushawahi kuona mzee anatroti hapa mpaka Chalinze? Na akitroti hapa Manzese mbali hawezi, lakini wewe unaweza kutoka hapa unakimbia mpaka Morogoro, unaenda kufuturu kule saa hizi saa 12 na nusu. Sasa unaambiwa hiyo mikimbio yako hiyo huwezi kuihamishia pahala pengine penye heri zaidi na wewe, mikimbio hiyo. Ujana ndio nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuwaza, nguvu ya kupembua, nguvu ya kushauri, nguvu ya kula, nguvu ya kila kitu, hata uko kuabudu kwenyewe. Nikushakupeni mfano, si nisema hapa au hapa. Juzi juzi niliondoka na jamaa zangu, tumeenda pahala, tumeenda kuswali, tumemkuta imamu mzee kabisa anatuswalisha swala ilikuwa ya dhuhuri hiyo. Imamu anatoka chini kuinuka, basi ile yalla yalla, Allahu akbar, anazunguka mpaka kibla anakipa mgongo, lakini hapo katikati kishazunguka hapo, kwa sababu hamna ile swala yenyewe ipo hapo ndani. Moja katika sharti za swala kuelekea kibla. Haya, ile Allah mpaka kama hivi mimi nazunguka hivi, kibla kiko huku nyuma, ninayo swala. Sasa kama ni kijana una nguvu zako na unajua kwamba unaweza kufanya ibada, tafuta ibada uzitumie pale. Mimi nashangaa vijana wengi sana katika masala tu khilafia ya tarawih wanapiga rakaa 8. Utazitaka rakaa 20 ukiwa mzee. Sasa hivi vijana wanakusumbua, utazitaka kama tulivyosema juzi, rakaa 20 kaeka Saidna Umar, si ndio? Hivi Umar wakati anaweka rakaa 20 zile, Uthmani hakuwepo, Ali, Ubay bin Ka'b, Hudhaifa bin Yaman, wale arbaa al-abadila, kuna Abdalla wanne hao katika mambo ya kisheria hao wakipatana hao, hiyo imekwisha hilo jambo. Arbaul abadila wanne walikuwepo wote, Abdallah bin Umar, Abdallah bin nani, walikuwepo wote wale, hawakumpinga Umar. Tumpinge mimi na wewe Kichangani? Huo msikiti unaitwaje vile? Wale ndani ya msikiti wa Madina hawakumpinga, tunampinga msikiti wa usiokuwa hata na taa. Tulia, litizame vizuri jambo, litizame vizuri sana kwa jicho kubwa sana. Kwa jicho kuna larger eye na little eye. Kuna kutizama jambo kwa jicho kubwa na kutizama jambo kwa jicho dogo. Hili litizame kwa jicho dogo, usitizame kwa jicho kubwa. Ni la mwanzo. Mfano hapa mimi mnaniona, si ndio?
Na wauliza, mnaniona mnioni? Mnaniona mnioni? Wala msiogope, fanyeni mnachokiona. Mnaniona mnioni? Mimi nakwambieni hamnioni. Nani anabisha? Jicho dogo linatakikana. Ndani nimevaa costume rangi gani? Nimekuja hapa natokea wapi? Jana nimekula daku nini? Na nikitoka hapa naenda kufuturu nini? Huo ndio kutazama jambo kwa jicho dogo. Watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun. Utawaona watu wanakutazama lakini hawakuoni. Inawezekana ukaja kuja, kaja kuja, inawezekana labda yeye washairi wale wana maneno yao, jana nimekuja nyumbani yako lakini hapakukuta. Bana, tuyatizame ni mambo. Maadamu ni kijana, jitolee kufanya kazi ya ibada, jitolee kufanya kazi ya kheri, pambana, kwa sababu utakuja wakati unayataka haya huwezi tena. Ndio ile bakaitu ala shababi bukaa ain fama nafaa albukaa wala naqibu laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almasib inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Kijana kuwa kama wale vijana waliotajwa katika Suratul Kahf, wanasifiwa kwa ushupavu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Ujana, tumia kijana. Qalu ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa inna ja'ilun ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahf faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Soma habari hizo, ni jana hiyo. Sio mjana una tatu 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 tatu, ushasuka nywele zako kijana. Kijana unasuka nywele. Basi swali la pili tutaulizwa ujana, mtu kaumaliza ujana wake wapi? Na swali la tatu mtu ataulizwa nini? Ilmu. Na elimu ni nini? Ni ile madarasani ukasoma mpaka ukatafawak, ukatakharaja ala annaka doktor au ala annaka profesa au. Ilmu ni ile iliyosemwa na watu wa mantiki, alilmu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la. Alilmu anasemaje? Hii ni riziki. Anasema alilmu ma'rifatul ma'lumi intabaqat alwasihi almaktumi. Nimesoma katika Sulamul Munawwara au katika Isagoji, kitabu cha Isagoji cha mantiki kile. Elimu ni kujua chenye kujulikana tu. Kama hivi tumekaa hapa tumesomesha vitu vingi leo. Hicho ulichokiona leo hapa kama elimu, hichi Mungu atakuuliza. Usingojee kuingia darasani tena kubwa alafu unatafaraji na kupata shahada. Leo tumekaa hapa tangu saa 10:15 mpaka sasa hivi saa 12 kasoro dakika 20 tunatoa elimu. Elimu hii Mungu ataenda kuuliza. Na tangu tumeanza mwezi wa kwanza, mwezi mosi Ramadhani mpaka leo tunatoa elimu. Elimu yote Mungu atafanya. Na swali la mwisho liko a nabii wa an mali, yani malu bi maana riziki. Mtu ataulizwa riziki yake, ay min aina kasabahu, kaipata wapi?
B wa fima anfaqahu, ameitumiaje? Ni watu wengi, si watu wengi wenye kujiuliza hivi, kujiuliza nimepata wapi na nitatumiaje? Wachache tumegawanyika. Kuna mtu hujiuliza kabla hajachuma, lakini akishachuma anatumia vibaya. Kabla ya kuchuma anachuma kwa halali, lakini akishapata anafanya chochote. Kuna mwingine huchuma vibaya, lakini akishapata hutumia vizuri. Anauza unga, anauza gongo, anaiba, lakini akishapata anakuja msikitini hapa, imamu, vipi chakula imamu? Anampa imamu msalina bwede, hivi umeme ananunua, lakini kachuma vibaya. Kuna mwingine wa hatari, anachuma vibaya, anatumia vibaya, kwa sababu yeye rahisi yeye kupata hela, anachuma vibaya baya na anatumia. Hawa watatu wote Mungu hawataki. Yule aliochuma vizuri akatumia vibaya hatakiwi, aliochuma vibaya akatumia vizuri hatakiwi, aliochuma vibaya na kutumia vibaya pia hatakiwi. Anayetakiwa na Mungu ni yupi? Ni yule aliochuma vizuri na akatumia halala tayyiba. Humo mwenyewe. Kwa hiyo haya ni maswali manne ambayo tunamalizia darasa yetu leo. Ikiwa mitume wataulizwa, sikwambii mimi na wewe, ndio Mungu akasema wa a'adda lilkafirina adhaban alima, na amewaandalia Mwenyezi Mungu makafiri adhabu iumizayo. Adhabu yani adhabu kwa maana ya adhabu hasi, mtu anaumia kwa adhabu. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu hiyo. Mwenyezi Mungu aturidhie zile kungao zetu kama wanadamu tunazifanya, tunazijua na tusizojua, Mwenyezi Mungu atuondoshee. Tufanye kazi sifa yake ya Ghafuru, sifa yake ya Rahim, atuhurumie waja wake sisi madhaifu, kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya Qur'ani na darasa hizi tunazozieleza. Yeye ni mkwasi, yeye ana nguvu, yeye anatusikia. Na leo tumepata bahati nyingine, japokuwa muda umekwenda sana, shekhe wangu Shekhe Musa Juma Ngali, huyu bwana ni katika watu walionisomesha kabisa alifu be Qur'an kabisa, Madrasa Shamsia Bondeni kabisa. Nafanya hivi kusudi siku hizi sisi tuna kawaida hatupendi kutaja walimu zetu, unataja wanafunzi wako tu. Mtu unamwona nimemsomesha yule, nimemsomesha wewe, alokusomesha mara utaji. Kabla sijakwenda popote Silamu wala Shamsia wapi, babangu alinipeleka kwa Sheikh Musa. Alikuwa na kaka zake wawili, marehemu Sheikh Siwa, Sheikh Simba alikuwepo wakati ule bado sawa, na huyu alikuwa ndio mdogo wao, ndio alikuwa anafundisha makonzi makonzi, kuchapa chapa, nimechapa sana Sheikh Musa. Leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amtutie hapa, atatutilia Fatiha tu ili tuseme dua. Siku nyingine tutamwita naye darasa hii ni yake, ila mimi naona raha kufanya kazi hizi mbele za walimu zangu. Imamu katika maimamu wa msikiti wa Mtoro, mwamjua nafikiri, au tufanye Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi rabbi faqihna wa faqihna wa qala lana fina rabbi wafina wafikum bima taqul qawlan wa fina وارزق كل دائما ربنا افتح لنا كل Asante.